Bwana Yesu asifiwe. Sababu 10 kwa nini unahitaji fedha. Tayari tumeshaangalia sababu saba. Sababu saba. Na leo ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili, tarehe hii ya 14 ya mwezi wa pili tunaangalia sababu ya 8 ya kwa nini unahitaji fedha. Kipindi ni Riziki Yetu ya Kila Siku. Mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba. Na sababu ya 8 kwa nini unahitaji fedha ni fedha inaongeza maisha. Unahitaji fedha kwa sababu fedha inaongeza maisha. Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 25 hadi ule mstari wa 33. Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 25 hadi 33. Tukisoma pale Biblia nilionayo inasema namna hii. Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 25 mpaka ule wa 33. Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Mstari wa 26, angalia ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Mstari wa 30, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. 34, basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Ukisoma hii mistari yote ambayo tumeisoma hapa, utagundua kwamba haya maisha yanatuambia ya kwamba ukitafuta kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote utazidishiwa, maana yake ikiwemo fedha ambayo ni mahitaji yako ya kiuchumi. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo Mungu kwanza, na Mungu akiwa kwako na upande wako, anakupa utoshelevu wa kila kitu unachokihitaji. Lakini utagundua jambo la pili ambalo unaliona hapa, ya kwamba kwa kumtegemea Mungu, Mungu anakuondolea msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo ni sababu kubwa sana ambayo inapelekea watu wengi kufa. Msongo wa mawazo. Hata sasa tunasema neno ambalo limetumika sana sasa tunasema ni afya ya akili. Watu wengi wanajiua hata leo kwa sababu ya afya ya akili, na hii inakuja kwa sababu ya msongo wa mawazo. Kwa nini wanasumbukia wale nini, wanywe nini? Leo wanasumbuka, kesho hawajui watakula nini, wanywe nini. Maisha yamekuwa ni ya kusumbuka. Sasa unapompata Kristo ambaye anakuja na unakuwa na mahusiano yake mazuri, kumbuka kanuni tuliyojifunza, anakupa riziki yako ya kila siku. Kupa riziki yako kila siku maana yake anakupa utoshelevu. Ndio anapotuambia hapa, msumbukia kesho. Angalia maua hayasumbuki, ndege hawasumbuki, hawana haso yoyote ya kupata chakula chao, hawalimi, hawapandi, lakini Mungu anawatunza. Maana yake anatuambia Mungu atatupa maisha ya utoshelevu, na haya maisha ya utoshelevu yatatuondolea msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ukiondoka, unaongeza siku za kuishi. So wewe hauna wasiwasi na kesho yako, hauna wasiwasi na kesho yako. Na hii ndio jinsi ilivyo, ndivyo ambavyo Biblia inatufundisha. Hautakuwa na mikopo umiza. Watu wanasema huko mtaani na kukopa, nitakwambia na siku nyingine ni kula kesho yako. Kukopa kibiblia ni kula kesho yako leo. Maana yake kile ambacho Mungu amekuandalia kesho, wewe unaamua kukitumia leo kukila. Hiyo ndio maana ya mkopo kibiblia. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia kwa maandiko mengi, hatutakiwi kukopa, bali tunatakiwa kuwa wakopeshaji. Na wakopeshaji ambao tukikopesha watu wasipotulipa tunawasamehe. Sio kizembe, lakini tunawasamehe kwa sababu tunajua wameshindwa kutulipa. Hautakiwi kukopa, kwa sababu kukopa kibiblia ni kula kesho yako. Na hapa hii sura ya 6 Mathayo anasema unafanya hivyo, Mungu anapokuwa kipaumbele chako anakupa utoshelevu, hausumbukia kesho kwa sababu ya tosha kwa siku maovu yake. Mungu amekusudia kila siku kukupa utoshelevu.
ambao utakupa maisha ambayo yatakuwa si ya mawazo, si ya stress, na stress zikiondoka, mawazo yakiondoka, unaongeza maisha. Hii ni sababu ya 8 kwa nini unahitaji fedha. Kesho nitakupa sababu ya 9, pengine na ya 10, kadri ambavyo Mungu atatuongoza. Ubarikiwe sana, uwe na maisha ya utoshelevu, uepukane na mikopo isiyokuwa ya msingi, na Mungu atafanya hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama unaamini pamoja na mimi, sema amen, na tuonane kesho.